Jamani, samawani, mpaka sasa hivi unapoangalia hapo kamchango ketu kama kanavyoonekana, huu kaka kamsiba sio kadogo, ni kamsiba kakubwa, na bajeti yake tulivyopiga hapa na mwenyekiti ambaye ni kaka yake mkubwa wa marehemu, hadi kumtoa marehemu pale hospitali kukaleta nyumbani, kakifika nyumbani tukasafirishe kijijini kwao kule Homboza sijui wapi, kunahitajika kama milioni 12. Na ukiangalia hadi sasa hivi pushi yetu au kanguvu ketu kamekwenda kamefikishia 2000 na elfu mbili na ngapi hiyo?
600.
Elfu mbili mia ngapi?
200
Na mia sita. Katika milioni 12 tunadaiwa shilingi ngapi hapa?
Kama zote.
Ni kama hatujachanga kakitu, si ndio? Kwa hiyo mimi naona cha msingi mimi kwenye swala la kumtoa pale kumleta mtaani, hilo liko chini ya uwezo wangu. Yani nalimudu. Kwa hiyo nashauri, je, tukimtoa kule marehemu tunapeleka wapi? Tutakapeleka wapi kama marehemu? Kwa hiyo tujadiliane hapa tupate mmoja ambaye atapokea marehemu kamsiba kawe kwake.
Hapo ndio kuna kazi kweli hapo.
Sikiliza mzee, mimi ni mtu mzima. Au wote hapa sisi ni watu wazima. Kama mimi ni mtu mzima tu. Sema tumezidiana. Kuna mzee hapa. Sawa? Huyu anaweza kabisa akachukua msiba huu na anamiliki, ana nyumba.
Anasemaje mtoto huyu?
Kamsiba kaje kwa kaka mkubwa ambaye ni wewe.
Wewe si mkubwa? Kubwa.
Uje kwa nani? Kwangu mimi.
Kwako.
Wewe ndio unajua mafaili yangu. Wewe unajua mimi majukumu yangu, kwani mimi sina majukumu? Niseme mimi mwenyewe. Wewe unanisemi wewe kama nani? Kama wewe unajifanya na wewe bwana bado mdogo, kwani ukayatangaza mambo makubwa kwa mwenzio tena kwa kumpushi? Jamani, mimi mwanzo nina majukumu.
Yani ana maana gani? Wewe si una kajumba pale?
Ndio.
Kama una kajumba kakwako, tukileta msiba ukae pale kidogo, kutakuwa na kaunafuu hata pa kuanzia tunakuwa tunapo. Au sivyo?
Ndio.
Na unapata thawabu.
Ila sasa da pale mimi ndio nyumba ninayo, lakini pale nyumbani hakuna umeme.
Kaumeme sio katatizo.
Jamani, wana ndugu, lazima timpunguzie majukumu kaka yetu. Wewe umesema kwako hauna umeme? Hata tutakachofanya mwenyekiti na ndugu zangu wengine hapa, sisi tutanunua hata koroboi
Sawa sawa.
au kibatai.
Sawa sawa.
Za nini?
Tunakuja nacho, si hakuna umeme.
Tunakuja nazo kwangu.
Tutanunua hata mshumaa. Yote kwa yote ikishindikana kabisa, titakuja hata na generator, ili mradi tu msiba ukae kwako.
Ewa.
Wewe umjui nani na generator wewe? Unanikomoa. Mpaka uje na generator wakati mimi TANESCO huna, wewe unaibeba generator linakuhusu nini? Usiniletee matatizo. Majirani wangu hawapendi makelele. Generator yenyewe ina makelele lile. Alafu kwanza kibaya zaidi pale wenzenu lazima nilikuwa sijawaambia tu. Choo changu kimejaa kinatema. Kinatema kweli kweli kuanzia kule toilet mpaka sitting room. Unakuja tu unakuja kule unapiga kweli kweli.
Kwanza msikiliza kwanza nikwambie. Unasema si iko choo chako, sijui kina mavi, sijui nini. Mimi jana si nimetoka wewe kwako je? Jana tu nimetoka kwako.
Yaani nakwambiaje pale
Iko mbona iko choo sijakiona?
Sasa kwenye msiba watu wanalala nje. Kama kuna karibu na vibaba watajisaidia huko baa kulala pale. Yaani tupate ile sehemu ya kuegemea. Pale kuja kulala.
Hasa pale nje pale ndio njia yake.
Njia ya nani?
Yaani ile mtemo wa chooni kule unapita kurupu mpaka pale barazani. Mimi nitanisakama, mimi sipendi.
Sasa tutaupeleka wapi huu msiba?
Sio mimi naona labda uende kwa Gondo.
Hebu sikilizeni bwana. Tisije tikati natukanana kiutu uzima. Mwisho wa siku mpaka niwaambia watu wazima akili zenu kama zimeganda bwana. Tunaanzaje kufanyana vitu kama hivyo?
Yaani marehemu afikishie kwako, uko tayari?
Kwangu mimi jamani, mimi sijamuita marehemu, nisikizeni jamani. Ndio. Marehemu huyu anakufa, lakini mwisho wa siku hapa anafichua siri za watu. Labda tiwaeleze ukweli kaka zangu, ndugu zangu. Mimi ile nyumba tinaokaa sio kwangu.
Leo
Mimi pale nimepewa ulinzi tu, nalinda alafu silipo hata mshahara, nalala bure tu. Mwenyewe yuko haya huko mahekani, umetiliwa bwana, ameniweka mimi pale kama mlinzi tu. Hata leo hii mimi naonekana naleta mziba pale. Mimi nitaonekana vipi? Kukaa kwenye na kabule, mnataka mniharibie ajira? Mbona hamna kaba jamani, tiangalia nini bwana? Alafu mwe na stara. Mbona alipofariki Jimmy Mapesa hamkuniletea msiba? Jimmy Madola mlileta msiba. Mlizika kimya kimya.
Mimi Shika pale.
Mliondoka mpaka na machungu ya sufuria. Unakumbuka uliondoka na mapaja ya kuku, mlikula wiki nzima mkanibloku. Wewe ulinibloku. Hujanibloku wewe mtangu, mlinibloku.
Wala wala.
Nisikizeni bwana. Mimi pale haiwezekani.